Furaha sana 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 wananchi wote wa kata ya Wazo, hasa mitaa ya Madale, Nyakasangwe, Mivumoni, Kisanga, ndio mitaa ambayo katika kata ya Wazo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Moja ya kilio kikubwa sana ambacho kilikuwa ndani ya hii mitaa ni ukosefu wa maji safi na salama ya kutosha kuhudumia wananchi. Leo hii ni siku kubwa ya furaha sana, tarehe 16 mwezi huu wa tatu, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2023 amezindua rasmi mradi mkubwa sana wa usambazaji wa maji unaoanzia Makongo kwenda mpaka Bagamoyo, ambao unagusa mitaa yetu yote ya ndani ya kata ya Wazo, Madale, Mivumoni, Nyakasangwe na Kisanga, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Wazo. Wananchi hao walikuwa na kilio kikubwa sana cha maji. Mara kwa mara kama diwani nilikuwa nikipokea simu wananchi wakiuliza juu ya maji. Sasa mradi umekamilika na waziri mkuu amezindua rasmi, na maelekezo ya serikali kwa DAWASA ni kuhakikisha ya kwamba wanawaunganishia wananchi wote kupata maji safi na salama. Niwaombe wananchi wa mitaa ya Mivumoni, Madale, Nyakasangwe, Kisanga ambao bado hamjaunganishiwa maji, sasa mjiandae, mwanze kuandaa miundombinu ya nyumbani, maji yanakuja. DAWASA wamepewa maelekezo, na mimi kama diwani na maelekezo ya mkuu wa mkoa, maelekezo ya waziri mkuu, nitahakikisha tunashirikiana na DAWASA wananchi wote waunganishiwe maji. Jambo hili kwa kweli ni heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais akiwa anatimiza miaka yake miwili tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi mkubwa wa maji umekamilika ndani ya kata ya Wazo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli umeishi maono yako ya kwamba kazi iendelee na hakuna lililosimama. Wale waliotegemea kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani miradi mikubwa itasimama, hakuna mradi uliosimama. Ndani ya kata ya Wazo sisi ni mashahidi. Mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 71 umekamilika. Sasa wananchi wanaanza kuunganishiwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuombea Mheshimiwa Rais kila laheri. Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kukutia nguvu, uendelee kututumikia Watanzania na kutuvusha na kutupeleka kule ambako ilani ya Chama cha Mapinduzi inakusudia kufika 2025 kutatua kero za maji, za barabara, za miundombinu mbalimbali na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa furaha katika nchi yao. Niwashukuru sana wananchi wa kata ya Wazo kwa uvumilivu wenu kwa kipindi kigumu ambacho tulikuwa hatuna maji, lakini tukaendelea kuchukuliana, kuvumiliana na kuiunga mkono serikali yetu. Kazi niliyo nayo ni waahidi kama diwani, nitashirikiana na DAWASA na kuhakikisha kwamba kwenye mashina yote, kwenye mitaa yote, kwenye nyumba watu wanaunganishiwa maji. Ndio maelekezo ya serikali, na sisi hatutalala. Tupambane, tunataka tumalize swala la maji, tuongeze nguvu kubwa sasa kwenye miundombinu ya barabara. Na niwaambie huko pia kwenye barabara kazi kubwa inakuja, jiandaeni. Mheshimiwa Rais yuko kazini, tunakwenda kupata barabara za lami za kutosha na kutatua changamoto za mawasiliano hasa wakati wa mvua. Asanteni sana na kazi iendelee.